Kwa ruhusa yako sasa naomba niendelee na ratiba kutoa maelezo mafupi kuhusu umoja wa ECF SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima wa afya siku ya leo kukutana hapa kwa ajili ya shughuli yetu hii. Lakini lengo kuu sasa ni kuwasilisha wasilisho linaloielezea ECF SADC, ambapo ni umoja wa tume za uchaguzi za nchi za kusini mwa Afrika na ni umoja unaozijumuisha tume za uchaguzi zilizopo katika nchi za SADC. Umoja huu una wanachama 15 zikiwemo nchi za Angola, Botswana, DRC Congo, Eswatini kwa maana Swaziland, Lesotho, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, South Africa, Seychelles, Tanzania kwa maana ya Tanzania bara, Zambia, Zanzibar na Zimbabwe. Madhumuni ya umoja huu ni kukuza mashirikiano katika kuendesha chaguzi za kidemokrasia ndani ya ukanda wa nchi za SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, umoja wa ECF SADC unayo katiba iliyotungwa mwaka 1998. Muundo wake ni kama ifuatavyo. Mkutano mkuu ambao ndio wenye kutoa maamuzi ya mwisho yanayohusiana na shughuli za umoja kwa mujibu wa kifungu namba 6(1) cha katiba ya ECF SADC. Lakini kuna kamati tendaji yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa maamuzi yaliyotolewa na mkutano mkuu. Secretariat inayosimamia shughuli za utendaji za kila siku za umoja wa Secretariat, ambayo ni ofisi ya umoja huu kwa sasa ipo Botswana. Umoja wa ECF SADC una ngazi za uongozi kama ifuatavyo: Rais wa ECF SADC na makamu wa rais wa ECF SADC. Kuna kamati tendaji na kuna secretariat. Kwa mujibu wa masharti ya katiba ya umoja huu kifungu namba 6(1), mkutano mkuu wa umoja utafanyika kila mwaka kama itakavyoamuliwa na kamati tendaji ya ECF SADC baada ya kushauriana na rais wa jumuiya hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, faida zinazopatikana kutokana na kujiunga na umoja huu: nchi wanachama hupata fursa za kujifunza shughuli mbalimbali za uchaguzi kutokana na kubadilishana uzoefu wa uchaguzi wanazoziendesha nchini mwao kwa kuainisha changamoto na mafanikio yanayotokana na chaguzi hizo. Mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka 25 ya umoja huo: la kwanza, kuanzishwa mwongozo wa misingi ya uangalizi wa uchaguzi wa kidemokrasia ndani ya nchi za SADC ambao hutumiwa kama ni nyenzo ya uangalizi kwa makundi ya waangalizi wa uchaguzi wa kikanda na kimataifa. Kuanzishwa kwa programu maalum ya usuluhishi wa migogoro ya uchaguzi ambapo wajumbe na watendaji wa tume za uchaguzi hupata taaluma ya kukabiliana nazo na migogoro ya kiuchaguzi. Tatu, umoja kutambulika na kukubalika na jumuiya za kikanda na za kimataifa kwa mchango wake katika kuendesha na kusimamia shughuli za uchaguzi na demokrasia. Mashirika hayo ni ECOWAS, AU, AEAA, ESC, Arab EMB Network na AWEB. Pia ya nne, umoja pia unatambulika na Baraza Kuu la Ushauri la SADC, SADC Parliamentary Forum, International Center for Parliamentary Studies na Global Network for Secure Electoral Integrity. Lakini pia kutokana na kufahamika kwake na taasisi hizo, ECF SADC pamoja na tume za nchi wanachama zinapata fursa ya mafunzo ya kitaalamu kuhusu uchaguzi, ikiwemo masuala ya ushirikishwaji wa wadau na makundi maalum, mafunzo ya tehama na uchaguzi. Pamoja na mafanikio hayo, una changamoto zifuatazo. La kwanza, kutofautiana kwa muundo wa kitaasisi na kimifumo ya uchaguzi miongoni mwa nchi wanachama katika kuendesha chaguzi za nchi husika. Lakini pia ukosefu wa fedha na watendaji katika kuendeleza shughuli za umoja huo.
Pia kupungua kwa nafasi za ushiriki wa wananchi katika siasa, jambo ambalo linakwenda kupungua kwa nafasi ya ushiriki wa wananchi katika siasa, jambo ambalo linakwenda sambamba na kuongezeka kwa kiwango cha wananchi kutokuwa na imani katika michakato ya kiuchaguzi. Pia kukabiliana na mabadiliko ya tehama katika tasnia ya uchaguzi ambayo yanaonekana kukua kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hitimisho, pamoja na changamoto zilizoainishwa hapo juu, ACF SADC imefanikiwa kukuza ufanisi katika shughuli zake, kuweka mfumo mzuri wa kisheria inayohusu uchaguzi pamoja na kusaidia tume za nchi wanachama kuendesha chaguzi zake kwa njia ya amani na kupunguza migogoro ya kiuchaguzi hasa baada ya kutangazwa kwa matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa mliohudhuria, kwa ruhusa yako naomba kuwasilisha. Asante sana sana kwa kunisikiliza.